Naitwa Peter Mwikwabe Ngutunyi. Sasa sisi tunashangaa kulingana na zoezi la serikali ambalo linatekelezwa hapa. Maana pengine sisi tunajiuliza pengine labda kuna nini huku nyumbani kwetu, mbona wanakuwa wanakuja na silaha, bunduki na nini, sisi hata hatuelewi. Zoezi sisi hatukatai, hatupingi zoezi. Serikali ndio ya kutatua mgogoro ya wananchi na serikali. Lakini sasa mpaka sasa hivi sisi hatujashirikishwa kwenye hilo zoezi. Ghafla tu jana walifika wanaanza kuweka beacon. Hatushirikishwi sisi wananchi. Lakini sasa tunachojiuliza, tungemuomba Rais Samia, Rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aje hata siku moja atembelee maeneo ya huku, angalie kero ya wananchi tunaoipata sisi TANAPA na wananchi. Maana mpaka sisi hatuwezi kupinga kwamba usiwepo beacon, hatuwezi kupinga kwamba sisi weko, lazima waweke beacon panapohitajika, paweko beacon, mwananchi aishie wapi na TANAPA waishie wapi. Lakini sasa hili zoezi inaonekana sasa wao kama serikali wanakuja kuweka beacon kwa nguvu pasipo kushirikisha wananchi. Sasa sisi tutambueje haki yetu kama wananchi wakazi wa huku kwamba tunatakiwa tuishie wapi na serikali takiwa iishie wapi, TANAPA takiwa waishie wapi? Kwa hiyo tungeomba Mheshimiwa Rais, maana hili swala ni la muda mrefu, tangia kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli akiwepo madarakani, hili swala lilizungumzia kwamba hili swala likaa hivyo hivyo mpaka atakapotoa maagizo ya mwisho au kauli ya mwisho. Sasa leo hii tunashindwa kwamba kauli iliyotoka ni hii ya kuja kuweka beacon kwa nguvu au ni kauli gani ilitoka. Ndio maana sisi tunashindwa kuelewa kama wakazi wa hapa, na hii ni changamoto kubwa. Mwisho wa siku tunaonekana sisi ni wakorofi. Sisi hatupingi agizo la serikali. Hatupingi agizo, sisi tunataka makubaliano ya serikali na wananchi kwamba nyinyi kwa upande mwingine mnatakiwa muishie hapa na TANAPA natakiwa kuishia hapa. Ukiangalia TANAPA wao ndio wanatoka kule chini wanapandisha huko juu. Na kipindi hicho miaka na miaka wakazi wa hapa, wazee wa hapa wameishi hapa muda mrefu. Hili swala lilikuwa haliendi kwa staili hii. Lakini sasa hivi tunashangaa miaka sasa hivi wanakuja na spidi kuweka beacon, takiwa muishie hapa, mtake msitake tunaweka beacon. Shida ni nini?
Na wangetumia, maana sasa hivi huo mpaka wanaoweka sasa hivi, kipindi fulani hivi mwaka 2013 walikuja hapa tukakaa pamoja, wakasema kwamba tuwaonyeshe tunavyodhani kwamba sisi au tunavyojua kwamba sisi ndio beacon yetu inapofika. Unaona? Tukaenda tukatembea tukafika pale nako wakaamini kwamba kweli beacon ilikuwepo. Sasa wao walipokuja kutuonyesha, wakaja kutuonyesha huku kwenye kingo za milima huko juu kwamba ndiko kuliko na beacon zao. Sasa sehemu ile waliotuonyesha sasa hivi sio hiyo wanaoweka mpaka. Sasa hivi tena wamekuja ndani zaidi. Sasa ile sehemu waliotuonyesha na sisi bado tulikuwa hatukubaliani nayo kwa sababu ilikuwa inaingia sana kwenye maeneo yetu. Ili eneo tunaishi tangu enzi na enzi. Ni eneo letu tulikuwa tunalitumia tangu enzi na enzi. Lakini sasa hivi hao wenzetu wanachukua na wanachukua, hatuelezi kwa sababu gani wanalichukua. Unajua bwana, sisi ni Watanzania. Tunahitaji kutendewa haki kama Watanzania wengine kwa mujibu wa katiba ya nchi hii. Lakini sasa sisi tunavyoishi hapa hatutendewi haki kwa sababu vyombo vingi vya serikali vimeshapata taarifa namna tunavyopata matatizo hapa. Lakini hakuna mtu yeyote anayetushughulia. Badala yake ni kama unavyoona sasa hivi beacon zinawekwa bila kushirikishwa mwananchi. Unaona ni bunduki tu zinapita hapa, watu wamevaa marisasi mpaka mgongoni kwa sababu wanaenda kuweka beacon kama wanavyotaka wao. Hakuna mwananchi aliyeshirikisha. Mkoloni alipokuwa anaweka beacon zake alikuwa anashirikisha wananchi kipindi kile kabla nchi yetu haijapata uhuru. Na mipaka hiyo ndio sisi tulikuwa tunaitambua kama wakazi wa maeneo haya. Leo beacon zinawekwa kwa mtutu wa bunduki na zinawekwa vyanzo vyote vya ambavyo tunatumia vya maji ambavyo tunanywesha mifugo yetu, wananchi wanatumia kwa maji, kwa matumizi ya kawaida, vyote vinapelekwa hifadhini kama wanavyoonyesha sasa hivi. Sasa sisi tutaishije? Alafu ukienda kule kama ile beacon uliyoweka jana, yani ni kama triangle. Sisi tunabanwa sana kwenda sehemu ya Kenya. Unajua aliwahi kuja mkuu wa mkoa hapa ambaye alikuwepo hapa, alikutuambia kwamba sisi ni wa Kenya, pengine kwa sababu shida zetu hazisikilizwi Sisi hatutendewi haki. Inawezekana labda wanafikiria kwamba sisi ni Wakenya au wahamiaji haramu wale ambao wanatambulika kwenye maeneo mbalimbali. Sasa tunaomba sisi kwamba kama uwezekano upo, viongozi wakuu kama rais wa nchi au waziri mkuu aje maeneo haya ili tuweze kupata suluhu namna gani tutaishi na wenzetu hao wa national.
Kwa majina naitwa Muhere Chacha Mragiri, mkaaji wa kijiji cha Kegonga, kata ya Nyanungu. Hili zoezi ni la mgogoro huu ni wa muda mrefu sana, lakini tumeshindwa namna ya kuweza kutatua mgogoro, kwa sababu serikali ndio ingekuwa katikati kwa ajili ya kutatua mgogoro kati ya sisi wananchi na TANAPA, lakini huwa wanasikiliza upande mmoja tu wa TANAPA, hawataki kusikiliza wananchi. Na hii kero ya kutokusikiliza wananchi ndio mara nyingi inasababisha mpaka na hiyo hata vikoni inashindwa kuwekwa kwa kushirikishana na wananchi. Lakini tungekuwa tulishakaa pamoja, serikali ikae katikati, TANAPA waeleze matatizo yao na sisi wananchi tueleze matatizo yetu, halafu tueleze sisi mpaka wetu huko sehemu fulani na wao waeleze mpaka wao huko sehemu fulani, serikali iingilie kati. Lakini sasa serikali inalalia upande mmoja wa TANAPA, wao wanaamua kuja kuweka vikoni. Na vikoni hii tulishailalamikia muda mrefu, na ukiangalia leo hii wanakoweka, wanaweka kwenye fafasoni ambayo alikataa rais. Walikuja kutaka kuweka vikoni, tukalalamika. Baada ya kulalamika wananchi, rais akatamka kwamba hiyo vikoni isiwekwe, na hiyo vikoni ikawa imefutwa kabisa. Lakini leo hii wamekuja kuweka kwenye vikoni tena, wamevuka, wanaingia kwenye miji ya watu, wanaingia kwenye mashamba ya watu kuweka vikoni kwa nguvu. Sasa sisi tu tunashindwa kuelewa rais aliyetamka kwamba vikoni hiyo nani fafasoni imeondolewa ni tofauti na rais aliyopo madarakani sasa hivi, kwa sababu tunaelewa rais huwa ni mmoja, akishatamka kati ya wananchi na TANAPA, serikali itatue migogoro. Fafasoni sawa, tulishaelewa ilitamkwa iondolewa, lakini leo hii wamekuja kuweka kwenye fafasoni tena, wameongeza na kilomita nyingine, wameondoa mashamba, wamechukua mashamba ya watu, miji ya watu. Sasa hiyo unakuta serikali inalalamikiwa. Hatulalamiki sasa hata TANAPA, tunalalamikia serikali kwa sababu ndio wana maamuzi.
Naitwa Mr. Kimonye, ni mwenyekiti wa chama kata kwa tikiti ya CCM. Hili jambo la hifadhi na wananchi wanaopakana na hifadhi si la leo, ni la muda mrefu. Tulikuwa tunaita ni mgogoro. Mgogoro unapokuwa kati ya shirika labda na wananchi, watu wanaweza kutatua huo mgogoro ni serikali, si vinginevyo. Sasa huo mgogoro ulishakuwa muda mrefu, lakini serikali na imekuja kwa awamu nyingi sana. Waziri wameshakuja huku, viongozi mbalimbali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi wa chama. Tunaambiwa, tunaahidiwa wananchi kwamba huu mgogoro utatatuliwa, lakini hadi leo wanaweka vigingi, hakuna mgogoro umewahi kufanya nini? Kutatuliwa. Kwa sababu mgogoro kutatua sio kubeba bunduki na wala sio kufanya mikwara, kwa sababu sasa hivi sana walizonazo ni za kivita, na sisi wananchi hatuna namna, wana hatuna uwezo wa kupigana na serikali. Wanapokuja hivyo, ina maana wao walishatutenga kwenye kundi lingine kwamba aidha sisi ni wakorofi, na vile vile tunaweza tukaitwa wakorofi, lakini tunaweza kuona serikali ndio inaweza kuwa ni korofi kwa sababu haijaelimisha wananchi na haijashirikisha wananchi. Wananchi wangeshirikishwa, kwa sababu hapo wanapoweka pikoni ni watu wameishi miaka na miaka, hata mimi sijazaliwa mpaka leo, mimi naitwa ni mzee, nina miaka 62. Mgogoro huo haujawahi kufanya nini? Kutatuliwa. Watu wameishi hapo. Leo hii wanapoweka piko ni kwamba mtu ahame na ardhi hamna. Huyo mwananchi watamfikiriaje? Na yeye ana haki ya kuishi kama rais anavyoishi, kama waziri anavyoishi, kama hao watu wa hifadhi wanavyoishi. Sasa tutahamishiwa wapi? Au kama serikali basi ingekuja akatuambia hao wanapisha hifadhi, hakuna mtu anayekataa hifadhi, wakaonyeshwa sehemu nyingine ya kuishi makazi yao kama wengine wanavyohamishwa na wanaonyeshwa sehemu nyingine. Kinachofanyika hapa ni ukatili, yaani kama kutukomoa sisi ambao tunaishi kwenye maeneo haya. Wakumbuke kwamba na sisi ni viongozi wa chama ambao sisi ndio tuko na serikali kwa maana ya CCM. Wanapohamisha hivyo watu kama wanyama, hawatendei chama haki na hawatendei wananchi haki. Wanatakiwa watushirikishe, tukae na wananchi wetu, tuwaambie kwamba wewe unahama, lakini serikali inakutafutia eneo jingine. Kama haina eneo jingine, basi watu waishi, kwa sababu huwezi ukathamini mnyama wakati binadamu humthamini. Na serikali wanasema mtaji wa serikali ni watu, sio wanyama. Bila watu wewe utaitwaje rais?
Bila watu utaitwaje mkuu wa mkoa? Bila watu utaitwaje sijui nani mhifadhi? Na sisi tupewe haki. Tupewe haki kabisa. Pikoni hizo zinazowekwa zinawekwa kwa nguvu na kinyume na utaratibu. Kama serikali yenyewe ingetushauri, tukakaa meza moja, ikaita mbunge, ikaita diwani, ikaita serikali ya kijiji, ikashirikisha hata na chama, tukakaa tukazungumza, mwafaka ukapatikana, tukaita wananchi wetu, tukaja tukawaambia kwenye mkutano, hiki huyu pengine amebahatika kuingia porini, basi serikali itamwangalia kwa jicho la pili kwamba ataishije, kwa sababu mtu hawezi kuhamishwa. Unaambiwa hivi, kuanzia sasa ukiona piko nimewekwa, uruhusiwi kulima na unaruhusiwa kuhama. Sasa uhame uende wapi? Ardhi ilishaisha. Ndio hiyo tuko nayo na migogoro. Sisi tulikuwa tunafikiria kama marehemu Magufuli asingekufa hichi hakingefanyika, kwa sababu yule alikuwa rais wa wanyonge. Tulishaona anatamuka sehemu mbalimbali, hata mbuga hizo anazikata, watu wanapewa wanaishi. Na kipindi hicho watu tunaishi, kwani hiyo hifadhi ilikuwa wapi? Kama ni hivyo basi serikali iangalie, sisi hatukatai hata kuhama. Iangalie, ije iangalie wale watu nitakavyowahamisha, watafutie eneo rafiki waishi. Lakini watu hatuwezi kuhama kama wanyama, kwa sababu hii nchi sio ya mtu mmoja. Hii nchi ni ya watu, ni yetu wote sisi. Hata mimi kesho naweza kushtukia nimezaa mtoto amekuwa rais na hawezi kutendea watu bwana ubaya. Sisi tunastahili haki kabisa kama Watanzania, na tunastahili ushirikishwaji. Sasa mbunge wetu hasirikishwi, diwani hasirikishwi, serikali hasirikishwi, sisi viongozi wa chama hatusirikishwi. Na sisi hao hao ndio tunaopigania chama, hao wa mkuu wa mkoa. Hivi bila mkuu wa mkoa, sisi tukiachia Chadema ikachukua nchi, mkuu wa mkoa atakuwapo, mkuu wa mkoa ataenda kulima. Sisi tunakuwepo. Na wakati wa kampeni mkuu wa mkoa wala hata hafiki kufanya kampeni, sisi ndio tunahangaika, watu wa kata, watu wa vijiji. Lakini sasa wanatuaibisha. Hawatushirikishi kwenye maongezi.
Ni kweli kwamba nilisikia kwamba mkuu wa mkoa na timu yake jana walienda eneo la Nyanungu kuzindua na kuanza kuweka vikoni za mipaka ya hifadhi ya Serengeti.
Ndio.
Hiyo taarifa mimi niliipata kupitia ujumbe wa katibu wa wilaya wa CCM Tarime akiniarifu kwamba mkuu wa mkoa ataenda Nyanungu. Si kwamba alikuwa ananialika kwamba nishiriki. Walikuwa wameita kamati ya siasa ya wilaya, kwa anasema kamati ya siasa ya wilaya imeahirishwa, badala yake mkuu wa mkoa na timu yake wataenda kuzindua uwekaji wa beacon kwenye eneo hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Tarime vijijini sikualikwa na wala hakuna mwaliko wote niliopewa, wala hao viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya hawakunialika, isipokuwa baadaye baada ya kupata hiyo taarifa kupitia katibu wa CCM wilaya, ndo nikapata simu ya katibu tawala wa wilaya wakiniuliza niko wapi. Nikamwambia mimi nilikuwa hapo na nimepata ujumbe wa katibu wa wilaya ikiwa Mwanza, ninapanda ndege ya kuelekea Dar es Salaam ili nije Dodoma, na jana asubuhi saa 1 ndo nilitua hapa Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo ule wa maana kwamba tulikubaliana, hata ukaulizwa kwamba uko wapi, labda tupange ratiba, sikushirikishwa kwa sababu mgogoro wa hifadhi ya Serengeti ni eneo ambalo watu wanabishania tangu mimi sijazaliwa, yaani mpaka ule haujaanza leo. Unazungumzia mwaka 68 unaanza kuvutana juu ya mpaka huo. Mimi nilikuwa hata sijazaliwa wakati huo. Kwa hiyo maana yake hata wabunge waliopita wameathirika sana na mpaka huo, na imekuwa ni sehemu ambayo ni ngome ya upinzani, kwa sababu wananchi wanapokuwa wanalalamika mara zote hawajawahi kusikilizwa kwenye vikao vyovyote, na matokeo yake wanaona kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali ni kama hawasikilizi. Kwa wanapoenda watu wengine kuona kwamba wanawasikiliza, watu wanaona kama ni watu ambao ni watetezi. Hiyo ndo ilivyoanza pale. Sasa mwaka 2020 wakati wa kampeni, ajenda kubwa ya kata ya Nyanungu, ajenda kubwa ya kata ya Nyarukoba, ajenda kubwa ya kata ya Goronga, ajenda kubwa ya kata ya Kuyanja, ambazo ni kata 4 kwenye tarafa ambayo ina kata 8, na kimsingi tarafa hiyo yote ya Ingwe yenye kata 10 inaathirika na hifadhi ya Serengeti.
Maana nakuja mpaka hapa Kemambo Mrito. Sasa ukizungumza hizo kata nne, maana unazungumza tarafa ya Ingwe ambayo ina kata 10. Hapo unazungumzia wapiga kura karibia 45% ya wapiga kura wa jimbo la Tarime vijijini. Sasa wakati wa kampeni 2020 walileta hoja kwenye mikutano, tulichoahidi mimi na wagombea wengine wa udiwani na mgombea urais wa CCM na serikali kwa ujumla ni kwamba baada ya uchaguzi tutawasikiliza angalau kwa mara ya kwanza wakae kwenye vikao wale wazee wa zamani ambao wanasema mpaka ambaye inakanuliwa na TANAPA tofauti na wao, watoe maoni yao na TANAPA itoe maoni yao. Na kwa sababu hiyo inabidi TANAPA wasiwe waamuzi, kwa sababu TANAPA ndio wanalalamikiwa mara zote. Sasa huwezi kuwa sehemu ya kulalamikiwa alafu kawa sehemu ya maamuzi. Hiyo ahadi ikabaki, tukapata ushindi, tumeunda halmashauri, mimi nikawa mbunge, wakapiga kura za rais. Sasa 2020 mimi niliandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu nikielezea mambo matatu ambayo ni matatizo makubwa ya Tarime vijijini. Tatizo la kwanza niliwaambia kuna mpaka wa Sirari ambako unaanza kutoka Mwema unaenda mpaka kule juu Nyanungu. Ule mpaka ni mkubwa, lakini pia kuna masharti pale ambayo wananchi bidhaa ndogo ndogo hawapati vizuri kutoka Kenya na Wakenya hawapati vizuri kutoka Tanzania. Jambo ambalo limepelekea malalamiko kwa wananchi, hasa vijana na kina mama wajasiriamali. Tatizo la pili nilizungumzia hifadhi ya Serengeti, kwamba ile ahadi ya wananchi ya mazao kuliwa na wanyama, ng'ombe kupotea, watu kupoteza maisha, nyumba kuchoma moto, uhasama lishughulikiwe. Tatizo la tatu ambalo nilisema kwenye barua yangu kwenda kwa waziri mkuu ni swala la fidia ya Nyamongo, maeneo ya mgodi ambayo wananchi wanalalamika kwamba kuna shida ya malipo kidogo, kwa sababu malipo yale wanalipwa ekari moja kwa shilingi milioni 5. Hiyo taarifa mimi niliipata kupitia ujumbe wa katibu wa wilaya wa CCM Tarime akiniarifu kwamba mkuu wa mkoa ataenda Nyanungu. Si kwamba alikuwa ananialika kwamba nishiriki. Walikuwa wameita kamati ya siasa ya wilaya, kwa anasema kamati ya siasa ya wilaya imeahirishwa, badala yake mkuu wa mkoa na timu yake wataenda kuzindua uwekaji wa beacon kwenye eneo hilo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo mimi kama mbunge wa Tarime vijijini sikualikwa na wala hakuna mwaliko wote niliopewa, wala hao viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya hawakunialika, isipokuwa baadaye, baada ya kupata hiyo taarifa kupitia katibu wa CCM wilaya, ndo nikapata simu ya katibu tawala wa wilaya wakiniuliza niko wapi. Nikamwambia mimi nilikuwa hapo na nimepata ujumbe wa katibu wa wilaya ikiwa Mwanza, ninapanda ndege ya kuelekea Dar es Salaam ili nije Dodoma, na jana asubuhi saa 1 ndo nilitua hapa Dodoma. Ule wa maana kwamba tulikubaliana, hata ukaulizwa kwamba uko wapi, labda tupange ratiba, sikushirikishwa kwa sababu mgogoro wa hifadhi ya Serengeti ni eneo ambalo watu wanabishania tangu mimi sijazaliwa, yaani mpaka ule haujaanza leo. Unazungumzia mwaka 68 unaanza kuvutana juu ya mpaka huo. Mimi nilikuwa hata sijazaliwa wakati huo. Kwa hiyo maana yake hata wabunge waliopita wameathirika sana na mpaka huo, na imekuwa ni sehemu ambayo ni ngome ya upinzani, kwa sababu wananchi wanapokuwa wanalalamika mara zote hawajawahi kusikilizwa kwenye vikao vyovyote, na matokeo yake wanaona kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali ni kama hawasikilizi. Kwa wanapoenda watu wengine kuona kwamba wanawasikiliza, watu wanaona kama ni watu ambao ni watetezi. Hiyo ndo ilivyoanza pale. Sasa mwaka 2020 wakati wa kampeni, ajenda kubwa ya kata ya Nyanungu, ajenda kubwa ya kata ya Nyarukoba, ajenda kubwa ya kata ya Goronga, ajenda kubwa ya kata ya Kuyanja, ambazo ni kata 4 kwenye tarafa ambayo ina kata 8, na kimsingi tarafa hiyo yote ya Ingwe yenye kata 10 inaathirika na hifadhi ya Serengeti. Maana inakuja mpaka hapa Kemambo Mrito. Sasa ukizungumza hizo kata 4, maana unazungumza tarafa ya Ingwe ambayo ina kata 10. Hapo unazungumzia wapiga kura karibia 45% ya wapiga kura wa jimbo la Tarime vijijini. Sasa wakati wa kampeni 2020 walileta hoja kwenye mikutano, Tulichoahidi mimi na wagombea wengine wa udiwani na mgombea urais wa CCM na serikali kwa ujumla ni kwamba baada ya uchaguzi tutawasikiliza angalau kwa mara ya kwanza wakae kwenye vikao, wale wazee wa zamani ambao wanasema mpaka ambaye inakanuliwa na TANAPA tofauti na wao, watoe maoni yao na TANAPA itoe maoni yao. Na kwa sababu hiyo inabidi TANAPA wasiwe waamuzi, kwa sababu TANAPA ndio wanalalamikiwa mara zote. Sasa huwezi kuwa sehemu ya kulalamikiwa alafu ukawa sehemu ya maamuzi. Hiyo ahadi ikabaki, tukapata ushindi, tumeunda halmashauri, mimi nikawa mbunge, wakapiga kura za rais. Sasa 2020 mimi niliandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu nikielezea mambo matatu ambayo ni matatizo makubwa ya Tarime vijijini. Tatizo la kwanza niliwaambia kuna mpaka wa Sirari ambako unaanza kutoka Mwema unaenda mpaka kule juu Nyanungu. Ule mpaka ni mkubwa, lakini pia kuna masharti pale ambayo wananchi bidhaa ndogo ndogo hawapati vizuri kutoka Kenya na Wakenya hawapati vizuri kutoka Tanzania. Jambo ambalo limepelekea malalamiko kwa wananchi, hasa vijana na kina mama wajasiriamali. Tatizo la pili nilizungumzia hifadhi ya Serengeti, kwamba ile ahadi ya wananchi ya mazao kuliwa na wanyama, ng'ombe kupotea, watu kupoteza maisha, nyumba kuchoma moto, uhasama lishughulikiwe. Tatizo la tatu ambalo nilisema kwenye barua yangu kwenda kwa waziri mkuu ni swala la fidia ya Nyamongo, maeneo ya mgodi ambayo wananchi wanalalamika kwamba kuna shida ya malipo kidogo, kwa sababu malipo yale wanalipwa ekari moja kwa shilingi milioni 5. Wanaiona ni ndogo kwa sababu chini ya ardhi ile kuna dhahabu, kuna mabilioni ambayo yanachimbwa, lakini pia namna ambavyo udhamini unafanywa. Nikaomba serikali iweze kuifanyia kazi, kwa sababu mambo hayo yote matatu hayapo ndani ya uwezo wa mbunge. Swala la mpaka mimi sina uwezo kama mbunge, swala la hifadhi ya Serengeti sina uwezo kama mbunge, swala la kuongeza gharama na kufanya tathmini na kuwasikiza watu mimi sina uwezo nao. Hiyo barua mpaka nakuzungumza leo haikuwahi kujibiwa kutoka ofisi ya waziri mkuu. Lakini nimewafuata mawaziri wote ambao wanahusika, wa ardhi, wa maliasili, nikawaeleza jambo hilo, halijafanyiwa kazi mpaka leo. Sasa pamoja na matatizo ambayo yamejitokeza hapo katikati, ng'ombe zinapigwa risasi, watu wanauawa, ugomvi, uhasama kule kwenye hizo kuta tatu. Tulienda tukikao kufanya mkutano pale Kuyanja, wale wananchi wakasikilizwa, wakapitia bikoni, wakakubaliana. Kilichobaki ni serikali kwenda kuweka vigingi ili mgogoro ule uishe. Hapa Nyagoronga walienda, Nyanungu walipoenda, wale watu walisema tukae kwanza vikao vya ndani, hawakashindana, ile zoezi likasimama. Juzi hapa mkuu wa mkoa, viongozi wa chama mkoa na viongozi wa chama wilaya walifanya ziara Nyanungu, wakafanya mkutano, wakatoa kauli ambazo wananchi walitafsiri vibaya kwamba tumekuja kuuzwa ili serikali ijenge mahoteli, tuletewe watalii, sisi tutakuwa kama wakimbizi. Ikaleta taharuki. Mimi nilitoka bungeni hapa wakati wamefanya mkutano huo, wamezungumza watu wa upinzani walifanya mkutano pale, wakawapa wananchi matumaini, wakawaambia serikali ya CCM imeshawauza, haiwatambui, mkuu wa mkoa amewauza, mwenyekiti wa chama wilaya amewauza, mwenyekiti wa mkoa wa chama amewauza, kwa sababu viongozi wa mkoa wa chama na wilaya waliongozana na mkuu wa mkoa. Na pale kwenye mkutano ule watu walikuwa wanatishwa, hakuna ambaye alitaka kuongea, na magari ya polisi yalikuwa ya kutosha, na walikuwa na mitutu ya bunduki. Wananchi wakasema hatuwezi kuongea mahali ambapo tunaweka mpaka kwa makubaliano, alafu sisi tunaleta mapolisi hapa kama tupo kwenye vita ya Ukraine na Russia. Kwa hiyo hakuna mtu aliruhusiwa kuongea, wakaongea maneno ya kuondoka. Alipoenda wapinzani wakawaambia wananchi matumaini, watawatetea, mbunge huyu ni mchumia tumbo na hawatetei, serikali ya CCM haiwezi kuwatetea, wapinzani peke yao ndio wanaweza kuwatetea. Wakachochewa sana. Mimi nimetoka hapa nikaenda Tarime, kabla ya kwenda kwenye mkutano niongea na mkuu wa mkoa, nikaongea na katibu tawala, nikawaeleza changamoto ya maeneo hayo na ni ya muda mrefu. Nikawauliza kabla ya kwenda kwenye mkutano Nyanungu niende niseme nini? Mkuu wa mkoa akaniuliza hivi wanataka nini? Kama wananchi wale wanasema hakuna kiongozi wa serikali ambao amewahi kwenda akawasikiliza. Viongozi wakienda hapa wanaenda na madefenda, watu wanatishwa, mitutu ya bunduki, hawajawahi kuzungumza kwenye vikao vya ndani. Kwa hiyo naomba tuwasikilize. Akaniambia nenda waambie watu wa Nyanungu na maeneo mengine kwamba hakuna beacon ambayo itawekwa bila ya kushirikishwa. Tutafanya vikao vya ndani na wataalamu, watauliza maswali yao, watajibiwa. Baada ya kuelewa, tutaenda sasa kuweka beacon. Mimi nikaandaa mkutano wa hadhara, nikatoa matamko kama tulivyokubaliana na mkuu wa mkoa, nikatoa matamko kama tulivyoongea na katibu tawala. Sasa mimi nikaondoka, nikasubiri kutakuwa sasa na utaratibu wa kuita wataalamu, na mimi nitajulishwa kama mbunge, wananchi wataalikwa ili tuende kule kutoa kuwasikiliza wananchi wanalalamikia nini kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Kwa bahati mbaya sana na kwa masikitiko makubwa sana, sijaalikwa kikao chochote, sijaandikiwa barua yoyote. Nimepata message nikiambiwa mkuu wa mkoa anaenda kuweka beacon. Si kwamba mbunge anaalikwa, mimi najulishwa kwamba mkuu wa mkoa anaenda kuweka beacon, na ujulisho huo unanikuta nikiwa airport, natoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, Dar es Salaam to Dodoma. Na ndicho kilichotokea. Nilifika pale airport, nilikuwa nimekutana na naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini, nikamweleza situation ya pale, ambayo pia nilieleza ubunge mkoa wa Mara kikao cha pamoja, ambayo pia nilieleza kwa mzee Kachuma akiwepo viongozi wote wa Mara, nikaeleza mazingira ya jimbo langu. Sagini akampigia simu mkuu wa mkoa, na leo tukaongea nao, nikawashauri kwa kuwa pale Kwihancha mgogoro ule haupo, wananchi kwa wenyewe walishirikishwa, wanasubiri tu kuweka bikoni. Nikashauri mkuu wa mkoa waende waanzie Kwihancha, mimi nipate muda kutoka Dodoma nirudi jimboni, na diwani awepo, viongozi wa chama na serikali ziwepo, tukae na wananchi wetu tuwasikilize, kama kuna maswali wajibiwe, palipo na wasiwasi uondolewe, ndipo tuende kwenye beacon. Mkuu wa mkoa ikaonyesha yeye ameshapanga ratiba yake na hakuna mtu anaweza akabadilisha ratiba yake, na haipo tayari kusikiliza kiongozi yoyote. Kimsingi alitumia udikteta, akaendelea safari yake. Wameenda kwenye kikao cha nane Ramai. Ramai ni eneo la hifadhi ambayo yenyewe mtoto analalamikiwa, ndio wameandaa ukumbi, watatoa posho, watatoa na chakula na chai. Kikao cha ndani nikaongea mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Change, nikaongea na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndugu Ngicho, nikaongea na viongozi wote, nikawaambia kule Nyanungu mnaenda kuharibu siasa. Ahadi mlioniambia nitaenda kuwaletea watu hamjatekeleza. Vinginevyo mniambia kwamba je, mlikuwa mnanifisi mimi, mnaniuza kwa watu wangu nionekane muongo, alafu nikienda pale nikiwa na nguvu za kisiasa, kitu ambacho hata mimi sipo tayari. Mwenyekiti wa wilaya alitoa hoja ya kumwomba mkuu wa mkoa waanzie Kwihancha, alafu wawape muda twende tukaongea na watu wa Nyanungu na Ruronga. Mwenyekiti wa mkoa alimwambia hata waandishi wa habari wasichukue habari sio habari, na akamwambia mwenyekiti wa wilaya, unaweza ukaenda, unaweza usiende, mimi naenda. Wakawacha magari wakapanda Nyanungu. Nilipompigia simu diwani akaniambia mpaka unapozungumza leo sasa hivi tarehe 28 diwani wa kata Nyanungu Matiboche hakualikwa ule mkutano. Mwenyekiti wa kijiji alikuwa dada yake ameshiwa Butiama, alikuwa kwenye msiba, walikuwa wanazika jana. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa kijiji hakualikwa, diwani hakualikwa, mbunge hakualikwa, mwenyekiti wa wilaya anatoa maoni, anatuambia kwamba utaki naendelea, na wamepanda na wao na wananchi hawakualikwa na viongozi wao. Kwa mkuu wa mkoa ameenda Nyanungu akiwa na madifenda ya kutosha, akiwa na mtutu wa bunduki, amesema yeye anaweka bikoni na wale wake mwanamume avuke. Kwa hiyo ina maana wameendelea wao, hakuna kiongozi wa kijamii pale. Pale kuna wazee wa mila, pale kuna wazee wa siku nyingi, pale kuna wastaafu, kuna viongozi wa vitongoji, kuna viongozi wa chama ngazi ya tawi, kuna mabalozi, kuna wenyeviti wa vitongoji wa kwetu, wenyeviti wa vijiji, diwani. Mimi ni mbunge nipo, na sijawahi kuona mpaka wa eneo unawekwa kwa mtutu wa bunduki kwa upande mmoja. Na kwa bahati mbaya waliokuwa wanaweka beacon ni watu wa Senapa ambao kimsingi ndio walalamikiwa wakuu miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Hawa watu ndio wameambia kwamba wameua ng'ombe za watu. Hawa watu ndio wameambia kwamba wameua watu wamepigwa risasi. Hawa watu ndio wamechoma mazao ya watu na kuyafyeka. Hawa watu ndio wamechoma miji ya watu. Hawa watu ndio wametengeneza uhasama mkubwa kati ya wao na wananchi. Wao hawakupaswa kuwa referee katika mgogoro huo. Walipaswa wao watuhumiwa, wao na watuhumiwa wengine, mtu akati apite, wale watu wa mali wa wizara ya ardhi, alafu wananchi washirikishwe kwa maoni. Bora wangewasikiza wananchi, alafu wakaendelea kufanya maamuzi yao. Na pia wametangaza mambo mengi sana mabaya juu yangu, na mimi nasema watu wa Nyanungu wanielewe, Watu wa Tarime wanielewe, watu wa Horoma wanielewe, watu wa Koyanja wanielewe. Mimi najua kwamba ninaweza nikaishi bila kuwa mbunge. Hata kama nikiwa mbunge bado kufa kubwa pale pale. Kitendo ambacho mkuu wa mkoa amefanya jana, mimi kama mbunge wa eneo hilo, wananchi wangu wajue sikiungi mkono. Tulikubaliana na yeye kwamba tutawasikiliza. Amenizunguka, amenidanganya, ametumia ubabe. Nitaomba Mheshimiwa Rais aingilie katika jambo hilo, na wasipoingilia, sisi kama wananchi, na mimi nikitoka hapa nitaenda kuongea na wananchi, tutakubaliana namna ya kusonga mbele. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wanatisha watu kwa mambo ambayo ni ya msingi na haki zao. Mheshimiwa Rais ameelekeza watu wasikilizwe, ameongea mara kadhaa, amesisitiza. Mheshimiwa Rais amesema watu waheshimu haki za watu. Mgogoro ambao utakaa pale, mimi sijazaliwa, nimeukuta. Alafu leo mtu anaenda kuweka mpaka yeye peke yake, na sijajua kama amesoma sheria anataka afanye nini. Ninachokijua ni kwamba wananchi walipaswa kusikilizwa. Kwa mnapokuwa na mgogoro, pande zote mbili zinasikilizwa, wanapata maoni ya pande zote mbili, alafu maamuzi yanafanyika. Kwa mimi nimesikia hayo na nimeona kwamba hayo ni maoni yangu kwa sasa. Baadaye nitatoa maelezo mengine, lakini nimemwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimempigia simu jana, nikamweleza watu wangu wanaonewa sana, watu wangu wanateseka kwa muda mrefu, na hatuwezi kuwa kichaka cha kuumizwa kwa kisingizio kwamba sisi ni wapole sana. Hapana, watu wa Tarime wameonewa muda mrefu, na ni kweli tuna changamoto Tarime. Yaani mtu asimdanganye mtu kwamba Tarime hakuna shida. Tarime kuna shida karibu kila mahali. Mimi nimetumia nguvu zangu nyingi, unatoka Dodoma hapa, unaacha vikao vya bunge, unaacha posho, hata kuchangia unakimbia kwenda kuwasaidia watu wetu, mnakaa na viongozi, mnajadiliana. Nikiwapa kisogo wanafanya yale yale. Sasa tutafika mahali tuulize kama Tarime ni sehemu ya Tanzania, tuelewe. Kama sio sehemu ya Tanzania, tuonyeshwe tunapaswa kuishi wapi. Kama matendo mengi ya Tarime ambayo yanafanyika hayafanyiki maeneo mengine, hata matendo ya na maeneo mengine, mikoa mingine haifanyiwi. Mimi itakuwa sauti ya watu wasiokuwa sauti, itakuwa mtu wa mwisho kurudi nyuma. Kwa watu waendelee kuniamini, niko kwenye mstari wa mbele, nimeyapata wakati ni ukuta. Kila jambo lina wakati wake. Kama ni mambo ya kuoneana, tutakataa. Na mimi naambia watu wa Nyanungu wasiende kushiriki zoezi la kuweka vigingi kwa namna yoyote bila kukaa kwenye vikao vya ndani. Watu wa Goronga wasiende kushiriki vikao vyovyote vya ndani vya kupanda vigingi bila vikao vya ndani. Watu wa Kuyanja wasiende kushiriki vikao vyovyote vya kuweka vigingi bila vikao vya ndani. Na mwisho, wasiende kwenye mikutano ya hadhara ambayo mbunge hayupo, diwani hayupo, mwenyekiti wa kijiji hayupo. Wasiende kwenye vikao, wasiende. Wakienda kama wataonewa, mimi sitakuwa upande wao. Kama watatendewa haki, tutamshukuru Mungu. Dalili ambazo nimeziona sio dalili njema. Haiwezekani mimi natumia nguvu kutengeneza jimbo, unatumia nguvu kusafiri usiku na mchana mpaka unaumwa mgongo, alafu watu ambao wanafikiri ni wenzako wanakuzunguka, wanatumia nguvu. Hata kama hatuna silaha, tunaweza kusema kwa mdomo na